Maisha ni matamu sana. Karibu katika Clouds Habari. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2017. Mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekamilisha ziara yake ya kikazi ya siku 7 katika mikoa ya Kagera, Kigoma, Tabora na Singida kwa kufungua barabara ya Itigi Manyoni mkoani Singida. Taarifa kutoka Singida inasomwa kwako na Doto Bahem.
Barabara hiyo inaunganisha mikoa Singida, Tabora na Kigoma. Ina urefu wa kilomita 89.3 na imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 114.692, fedha ambazo zimetolewa na serikali ya Tanzania. Akizungumza na wananchi wa Itigi katika sherehe za ufunguzi wa barabara hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ameongozana na mkewe Mama Janet Magufuli amesema Watanzania wana kila sababu ya kutembea kifua mbele kwa kuwa barabara hiyo pamoja na nyingine 7 alizozifungua zenye urefu wa kilomita 707 zimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 806, fedha zote zikiwa zimetolewa na serikali ya Tanzania.
Tunaanza na kilomita 57. Quotation za bei ninaziona ni bilioni 104. Haiwezekani. Kwa maana nyingine kilomita moja inajengwa kwa gharama kubwa zaidi ya bilioni 1 point something. Nataka TANROADS, Chief Executive huko hapa, mzipitie hizo upya.
Pamoja na wananchi wa Itigi mkoani Singida, Dr. Magufuli aliyetokea Tabora amezungumza na wananchi waliosimamisha msafara wake katika vijiji vya Kigwa, Kizengi na Tura wilayani Uyui na amewataka kuendelea kuchapa kazi.
Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya atakayeshindwa kuwahamasisha watu wake kufanya kazi, maana yake hafai kuwa kiongozi ndani ya serikali yangu. Ninataka tuambizane ukweli ili tuelewane. Katibu tarafa usipohamasisha katika tarafa yako kufanya kazi, maana yake hufai kuwa katibu tarafa.
Rais Magufuli amewasili katika ikulu ndogo ya Chamwino mkoani Dodoma.